Asante na karibu sana GSengo TV, Nat E Brand unaweza ukaniita hivyo, lakini leo kupitia GSengo TV tuko na mkali kutoka Rock City Mwanza, namzungumzia H Baba. Lakini kikubwa ambacho unatakiwa kukifahamu, kuna tukio ambalo limemkuta H Baba na sisi tukasema si vibaya sana kupitia GSengo TV ukapata kujua ni tukio gani ambalo limemkuta H Baba. Mambo vipi?
Mambo sio mazuri.
Ni nini ambacho kimefanya haya mambo yasiwe mazuri? Kwa sababu ndo kwanza Easter Monday.
Unajua mwanadamu akiamua kufanya la kwake pasipo kukushirikisha, kaamua yeye, jambo linakuwa sio zuri. Alafu pia mtu anapoamua kufanya jambo ambalo wewe hujakusudia wala hujui kinachoendelea, inaumiza kichwa kwa kweli. Ndio maana siko poa.
Okay, ni kitu gani ambacho wanadamu wamekufanyia? Kwa sababu umesema tu mwanadamu, yeah, tunajua haya wanadamu ni mengi sana, lakini ni nini hasa ambacho kimetokea?
Leo asubuhi majira ya saa 2:30 asubuhi nilikuwa na peruzi peruzi tu katika page yangu ya Instagram, lakini baadaye nikashangaa jina limebadilika, na kuanzia hapo tena mimi sikuweza kutumia tena ile account, akawa anaendesha mtu mwingine. Kwa hiyo mpaka dakika hii nazungumza na wewe, account mimi sina, inatumika na mtu mwingine, wamehack, lakini wamehack yani katika mazingira ambayo sio mazuri. Unajua mtu sawa, chukua account ya mtu alafu fanyia biashara zako ni poa, lakini unapoweka issue ambayo inahusiana na mambo ya siasa unaniingiza mimi kwenye matatizo.
Ni kitu gani ambacho amekipost baada ya kuwa imehakiwa?
Mimi nimeona mle wameweka vitu ambavyo sasa vinahusiana sio na maandamano. Sasa usimlazimishe kila mtu. Unachokipenda wewe sicho unachokipenda mimi. Ushaelewa? Mimi na maisha yangu na najua ninachokifanya. Kama wewe unapenda hayo mambo ambayo wewe sasa ndio umeyaposti sijui katika akaunti yangu mimi, hebu endelea nayo wewe. Lakini usitaki kudeal kwa kuharibia watu, sababu sasa hivi inaonekana labda H Baba yeye ndiye anahusika na hiyo issue. Mimi sihusiki na lolote wala sijui kitu chochote. Na mimi uzuri watu wanajua mimi na mambo ya siasa siasa mimi niko mbali. Mimi na mambo yangu, ninachojua namtambua rais wangu Magufuli na natambua chama changu ni CCM. Sihitaji kugombana na watu na usinilazimishe sana kugombana na watu. Kama wewe ndio unataka kugombana na watu basi gombana kupitia peji yako, lakini unapohaka akaunti yangu mimi kwa kutaka kufaidisha watu kusema H Baba labda ni hivi na hivi na hivi, unaniharibia mimi. Kwa sababu sio kuniharibia kwamba eti kwamba sijui unaniharibia kidogo, unaniharibia zaidi sababu inaonekana na mimi nahamasisha. Sasa mimi nitahamasisha kitu gani?
Na baada sasa ya watu kuwa wanapost ama hizo picha zinapostiwa za kuhusiana na maandamano, kuna simu zozote ambazo ulizipokea kutoka kwa watu kwamba bwana nini kinaendelea hapa, ama ni reaction gani ambayo uliipata baada ya hiyo kitu?
Yaani cha kwanza kabisa baada sasa kugundua tu imechukuliwa account, cha kwanza nikaenda polisi. Nimeenda polisi pale, polisi Kirumba, nimetoa taarifa, nimechukua RB nayo, kwa sababu ni kwamba unajua sasa hivi mtu anaweza kufanya kitu akakuharibia maisha yako yote bila yeye kujua. Yaani hisi labda ni sifa kwake yeye, anafaidika yeye sababu wewe anakuharibia, ushaelewa? Nimeona nitoe taarifa polisi kwa sababu na wao pia nayo wakanisa, yani wamenipa support kwamba hichi hapa cha kufanya ni 1 2 3. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia account namna ya kuirudisha, imeshindikana. Umeona, sababu huyo mtu anaonekana ndio kazi yake na sio mimi, atachukua akaunti nyingi za wasanii. Umeona, yani kwa sababu ndio mwanzo huo kaanza, lakini issue ni kwamba aliyefanya na alichokifanya mimi sijapenda na sio kizuri. Yeye angefanya mambo yake kwa sababu kila mtu ana akaunti yake. Ushaelewa? Sasa unapochukua kuposti vitu kama vile, mimi kwa kweli sijapenda, ila taarifa sehemu husika nishafikisha, na ndio maana nikampigia simu Albert Mwana GSengo, nikamwambia ndugu yangu nina tatizo, naomba nije nilielezee jamii ijue kuna kitu gani kinachoendelea, kuliko kukaa kimya inakuwa sio vizuri.
Okay. Na hii si mara ya kwanza akaunti ya H Baba inakuwa hacked. Umesema kwamba kuna baadhi ya akaunti zako ambazo ilibidi uziache. Ni ngapi na ukijumlisha na hii ambayo imehakiwa leo?
Yani mbili zishapotea kabisa. Yani hizo sijawahi kuziona tena. Kwa sababu mtu kama hii washabadilisha jina tayari. Alafu wakafungua tena account kama ile ile tena ya kwangu ambayo ina watu sijui 12, sijui ngapi. Yani mtu ambaye anajua anachokifanya.
Yaani kwamba mtu akimsearch sasa hivi H Baba anakutana na ile.
Okay.
Ushaelewa? Alafu anaingiza tena chuki mle ndani, mara mimi sijui nimemfollow nani mara nani, ushaelewa? Ni vitu ambavyo havipo, haviko sawa. Kwa hiyo sasa hivi nimefungua akaunti yangu muda si mrefu ingine inaitwa H Baba Official. Na yenyewe tena kipindi nafungua tu imefunguka, wakataka tena kubeba tena. Kwa hiyo yani ni kama vile timu imekaa kwa sababu ya hili jambo. Sasa mimi sitaki kusema ni nani na sijasema ni nani, ila nachotaka tu kusema kwamba hivi umechukua akaunti yangu, ichukue, tumia kwa mambo yako wewe, usiingize siasa kwenye akaunti yangu. Alafu kingine ni kwamba yani usha change jina na kila kitu, mbona bado tena nikitaka kufungua nyingine nataka tena na uchukue? Kwa sababu yani kama hapa katikati kama kuna siri nzito, yani kwa sababu hii ya pili nimetaka kufungua, nimefungua H Baba Official, imefunguka tu hapo hapo wakataka kuchukua tena. Kwa hiyo nika change password tena.
Na labda kitu kimoja, kwa sababu mpaka mtu anakuhack inawezekana pia akawa anafuatilia labda taarifa zako binafsi wakati unafungua akaunti yako ama nini, simu yako, labda kuna watu ambao huwa unawapatia kwa ajili ya kutizama tizama vitu ama ikoje?
Hapana, mimi simu yangu huwa haishikwi na mtu yoyote. Na kibaya zaidi ni kwamba unajua mtu anapotaka kuhack kuna taarifa ambazo wewe unaletewa. Mimi sijatoa taarifa. Mimi nimeona simu inaanza kubadilika. Yaani mabadiliko ndio maana nakwambia ali hack basi inaonekana ni master kabisa na anajua anachokifanya na hata deal na mimi nahisi hiki kilio kitakuwa cha wasanii wengi sana. Ila imeanza kwangu, mimi nimetoa taarifa, ila wasanii wengine mjifunze hiki kichonikuta mimi, sababu kama una akaunti yako iko vizuri kabisa, iongezee tena sa vitu vingine kwa sababu ya kuibana. Yani sa kuilinda akaunti yako, sababu yani mimi ninachojua ni kwamba kama kaweza kubeba akaunti yenye watu 141,000 sijui elfu ambao sijui na miezi miwili sijui mitatu. Sasa nyinyi ambao mna akaunti kubwa, mna watu wengi, nadhani ndio lengo ambalo wanakuelekea wao, ila sio poa, kwa sababu ni kwamba uniharibii mimi, ila unachotaka ni kusababisha mimi niharibikiwe, sababu sio kuniharibia, ni kuharibikiwa yani. Yani shida yako ni kuniharibu kabisa, sio poa. Mimi sijapenda.
Okay, lakini hapo hapo sasa bado tuko na H Baba, ila moja kati ya vitu vya msingi ni kwamba mtu anapokuhack lazima ufuatilie mambo ya kiteknolojia kwa sababu ni swala la kiteknolojia zaidi. Sasa kwa upande wa H Baba, umeisha labda mtafuta mtu ambaye anahusika na mambo ya teknolojia husika ili walau tu uweze kujua ni nini hasa ama ni nani ambaye amehusika na kutoka wapi?
Yaani kwa upande wangu ni kwamba nimehangaika tokea asubuhi baada ya kutoka polisi, nilikaa na watu kama wawili watatu wamejaribu sana kunisaidia, lakini ali hack akaunti yangu anaonekana kabisa yupo Marekani, kwa sababu ye amehack siku ya Jumapili ambao ni jana pale inasoma Sunday, na mimi huku ilikuwa ni saa 2 asubuhi, leo ni Jumatatu. Ushaona? Kwa hiyo yani ni kitu ambacho yani kipo wazi, lakini ile ya pili wakati nafungua alitaka kuchukua yuko Dar es Salaam. Kwa sababu hapo sielewi yani Yani sasa ziko vipi, ila yani kiukweli jamaa mpaka sasa hivi bado sasa wanahangaika, lakini tatizo sasa kabadilisha jina na amewa unfollow watu wote ambao mimi nilikuwa
Connection. Umewafollow. Ile hiyo akaunti yako ilikuwa imefollow watu wangapi?
Nilikuwa nimefollow watu wawili tu.
Ambao ni watoto wako?
Ni watoto wangu tu, ni Tanzanite na Africa, lakini wote wame unfollow ili kule nisijue yeye kabadilisha jina sasa hivi anatumia jina gani.
Aha, na wao walikuwa private ama walikuwa kawaida tu?
Wao walikuwa private, lakini kwa sababu wife ndo anazilani zile account, hakuna tatizo lolote. Yani mimi kwa nikumpigia tu simu aangalie kule, lakini sasa issue sio hivyo. Yani issue ni kwamba sana wao wame unfollow tena, kwa hiyo hawezi kuwaona kule. Ndio tatizo kubwa yani.
Okay, na posti ya kwanza kabisa ambayo ilikushtua mpaka ukaona kabisa kwamba sasa hapa inabidi uende moja kwa moja kituo cha polisi ukaripoti, ni nini hasa ambacho kilikuwa kimeandikwa pale? Sawa, umesema inahusiana na maandamano, lakini ni nini hasa kilikuwa kimeandikwa pale kwenye hiyo post?
Yani hiyo post ya kwanza ambayo sasa wamepost ni kwamba imeweka tarehe ya maandamano. Kwa hiyo mimi nilivyoona ile tarehe ya maandamano, huyu mtu ana nia nzuri kweli. Ikaingia tena ya pili kwamba anataarifu watu kwamba tutakusanyika sisi sehemu fulani sijui kwa sababu ya maandamano.
Pale pale sasa usingizi ukakata na kila kitu, nikaamka chap chap ndio nikakimbilia polisi. Mimi ni mtoto wa Mwanza, ni mzaliwa wa Mwanza, ni mkazi wa Mwanza. Inaniletea picha gani kwa watu? Watu wanahisi labda H na atakuwa anahusika kwa sababu H ni msanii wa Mwanza, labda anataka kuhamasisha watu wake wa Mwanza. Mimi sihusiana na hivyo vitu. Yaani mimi na hayo mambo sijui maandamano nini, mimi huko sipo jamani. Mimi na maisha yangu napambana na hali yangu. Nachojua mimi niliyempigia kura ni rais wangu Magufuli na mbunge wangu yuko pale, yani hatunaga shida sisi. Yani mimi shida jamani, mimi shida na nyinyi sina. Mimi nawaambieni kabisa, msinitafutie matatizo. Na msitake kujua sana sijui H Baba hivi na hivi na a. Mimi nachoweza kusema kama umechukua akaunti yangu, fanya mambo yako mengine. Usiingize chuki mimi na serikali yangu ambayo mimi naipenda, ambayo mimi naishi nayo vizuri na naishi kwa amani zaidi. Sasa sitaki hivyo vitu kama hivyo jamani.
Haya bwana, GSengo TV nafikiri utakuwa umemsikiliza vizuri kabisa na kile ambacho amekizungumza H Baba kutoka hapa hapa Mwanza. Lakini hayo ni moja kati ya matukio ambayo yanawatokea watu wengi sana. Hata mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilishawahi kukutwa na hilo swala, lakini nashukuru kwamba nilichezeshwa chezeshewa hivi na wataalam wakaweza kuirejesha account, japo sasa mpaka inarejea tena unakuta watu kidogo kama wamelala hivi, wanajua huyu mtu mbona kama yuko active muda mrefu. Kwa hiyo unakuta ni kama una watu wamekufollow labda 40,000, lakini mwisho wa siku unaweza ukawa unapata likes 12, my friend. Bye bye.